Mpenzi mtazamaji, ni mara ingine tena tu, leo ni siku ya Alhamisi na ndani ya studio kama kawaida, siku ya Alhamisi ni mchungaji Collins. Mchungaji, karibu.
Asante.
Tukianza tu mchungaji, tufungulie kwa maombi.
Wacha tushukuru. Baba, kwa jina la Yesu nasema ni asante kwa siku ya leo, asante kwa siku hii njema ambayo umeifanya, vile maandiko yanavyosema katika Zaburi ya kwamba leo ni siku njema Bwana ameifanya, tutashangilia na kufurahia. Tunapoanza Bwana, tunaomba ututangulie, enda mbele zetu hadi tamati, tutasema ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na takuamini. Amen.
Fursa hii kwa kupongeza mtazamaji ambaye ameweza kutuchunga nasi siku ya leo kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel kwa kuandika tu jina Dr. LJ. Mtazamaji, ni ilivyo ni kwamba utaendelea kubarikiwa na mafunzo ambayo yako katika mtandao huu. Utakuta ya kwamba itakuwa yenye kubadilisha maisha yako na utapata manufaa mengi zaidi. Habari ya nyumbani?
Nashukuru jamii tuko salama. Mke wangu Madam Lilian na familia wako salama, Mungu amewalinda.
Mchungaji, Kuna mtazamaji pale ako na tatizo.
asante. Aha.
Na anajiuliza, mimi niko mbali sana na huyu mchungaji nitafanya namna gani? Kwa sababu hata sina fedha ya kumtumia kama transport aweze kunifikia.
Aha.
Labda mkiwasiliana tu, unaweza tumia fedha zako, unaweza mfikia namna gani mchungaji? Kwa sababu watu hawafanani. Kuna ule ambaye hata hana fedha
ya nako kwa shida,
nako kwa shida, unaweza msaidia namna gani?
Nataka kusema hivi kwa yule ambaye ako kwa tatizo ama anaona kabisa mimi nimeshindwa, na hakuna mtu ambaye hushindwa. Sisi wote Mungu anatuwazia kushinda vita. Kwa hivyo wewe umefika mahali unaona hauna hela, inaeleweka. Tunaweza tukaongea tukaona ni vipi tutakufikia kwa msaada wa yule mwingine mwenye ataona nataka nisimame na mchungaji ili aweze kufikia watu wa Mungu. Kama vile tu tuko hapa katika hii kituo, ni gharama kubwa sana, lakini kwa hiyo neema tumepata kibali cha kukufikia wewe. Kwa hivyo Mungu ana watu wake ambao anaweza kuwatuma kukutanisha mimi na wewe kwa njia ya kulipa nauli ama kusema mchungaji nitakupeleka kwa njia gani.
sasa Hilo lisikuwe tatizo kwake, aweze kuwasiliana tu na wewe na Utakuwa unaweka mipangilio vile unaweza mfikia na Itakuwa ni vizuri.
Apige simu. Kabisa. Kabisa kabisa.
Ni vizuri sana mchungaji. Nikiwa na fedha nikupee kama nimekubariki, alafu unachukua kama hiyo pesa, tuseme kama hata ni shilingi 100, alafu we tena una wakati tuko na we uchukue hiyo shilingi 100 ununue soda tukunywe.
Aha.
Hilo ni jambo nzuri kweli?
Kuna aina mbalimbali ya kubarikiana. Mara mingi ama vile ninaelewa ni kwamba ukienda kutembelea baba yako, iwe kwa sababu kwa kiwango ya mchungaji huyo ni kama baba yako. So wakati mmekutana pale, mumeongea na yeye, unaona unataka kuondoka, alafu unasema baba nataka nikuachie hii 100. Alafu mnatembea hatua kidogo, anakuambia tuingie hapa kwenye duka tununue soda. Usiangalie hiyo kuwa ni soda ya kawaida. Jambo la kwanza, usichukulie kuwa ni soda ya kawaida. Kuna watu hawana amani ya moyoni, wanatamani tu hata kinywaji. Kwa hivyo wakati wewe ulikuwa umeshindwa na umekuja kuona mchungaji, kuna sauti ya Mungu anaifuatilia na kuna roho wa Mungu akimnenea.
Lakini nimetumia fedha zangu.
Anahitaji ya wewe kama ungejinunulia ungenunua kama kinywaji.
Oho.
Lakini sasa imefika mikononi mwa mchungaji, ikija upande wako sasa haikuji kama sadaka ama dhabihu, inakuja kama suluhisho kwa tatizo ambalo uko nalo.
ni tofauti, tofauti ni tofauti,
Ndio utapata kuna mara mingi mimi kama mchungaji huwa naangalia watu, tunakutana kwa hatua wakati mmoja ama mwingine, unasikia mtu anasema nyinyi wachungaji hamtoangi pesa, hampeangi watu pesa. Ukweli ni kwamba ukanipa na nikakurudishia hapo hapo, utaona nimekudharau.
Hiyo nitaona hivyo. Ndio maana nikakuuliza swali kama hilo.
Utaona nimekudharau na utaona ni kama si vizuri.
Nimekupea kama tuko kwa gari alafu na tena unanilipia nauli.
Ya.
Fedha ambazo nimekupea.
Mimi
bado unasema tu ni baraka utakuwa umenirudishia.
Hilo ni suluhisho, tunasuluhisha sasa. Kwa maana wewe Mungu amekunenea, umesikia sauti, umeshawishika ndani mwako, wacha nimpe mchungaji huyu shilingi 500. Okay, ni sawa, umenipa 500. Na mimi nasikia ndani mwangu huyu ndugu kule anaenda, hata labda hana kitu ya kukula, na wewe unajiambia nimpe mchungaji 500, hii 100 niende nayo kwa nyumba. Nami nasikia sauti ya Mungu inaninenea, huyu ndugu kule anaenda, hata labda hii nauli alionayo haitamtosha. Na mimi naambia yule kondakta, sasa nalipia wawili. Wewe ulikuwa unataka upunguze kwa ile 100 ikuwe 80. Sasa unapata mimi nimekulipia, sasa hutaenda na 80 kwa nyumba, utaenda na 100. Na kama kungekuwa na kisirani kule mbele unaenda, utapata ile kisirani hakuna.
Amen. Mchungaji, Wacha ukookoe huyu mwanaume.
Asante.
Kuna mwanaume hapa, usipomuokoa sioni kama ataenda kanisa tena.
Asante. Ataenda.
Huyu anasema ya kwamba nilikuwa na mke nikakosana naye sababu alisema si kuwa ndani ya roho yake.
Yes.
Akaondoka wakati nilikuwa nimeenda kazini. Alioleka na mwalimu wa shule. Ni vizuri kwa wazee wa kanisa kunikosoa eti mke wa kwanza alikuwa mzuri kuliko mwenye hatimaye niliweza kuoa.
Kwa hivyo ningependa kushauri huyu ndugu na pia wazee wa kanisa, tusije tukaingilia mambo ambayo hatujaelewa mwanzo wake. Kwa maana huyu ndugu alikuwa anampenda pia huyo mke mwenye mnasema alikuwa mzuri sana, lakini huyu dada, kulingana na vile ninamwangalia katika ulimwengu wa kiroho, ninamuona ni kama hakuwa na haja na huyu ndugu, kwa sababu huenda ya kimapato, labda alikuwa chini kikazi ama kifedha, na pia macho yake ikawa inaona yule mwalimu ni mzuri, anaweza kuniweka vizuri. Kwa hivyo hata penye alienda huko pia, huyo ndugu asipokuwa makini, pia atakuja kuambiwa wewe hauko ndani ya roho yangu. Kwa sababu ndoa hainunuliwi na pesa. Ndoa hainunuliwi na ile tuseme yani utajiri, lakini ndoa yenyewe ni tajiri. Ndoa ni tajiri, isipokuwa hainunuliwi kwa utajiri vile watu wanafikiria, wala kwa pesa. Huu ni mpango wa Mungu. Kwa hivyo ndugu, mimi nakushauri kwa jina la Yesu, usihame hata hilo kanisa na usitoke kwa hilo kanisa, kwa sababu wazee wanakukosoa na kukuambia kwamba ulifanya makosa, yule mke wa kwanza ndiye alikuwa mzuri, huyu ndio mzuri. Hapana.
Unajua sasa mtu anaweza shindwa. Yaani nyinyi mtasema aje mke wangu ule alikuwa mzuri, na mimi mwenyewe huyu aliweza kunieleza.
Okay. Nataka kusema hivi, Hatuwezi kukuchagulia au kukuamulia. Na pia wazee msiingie kumwamulia ndugu, kwa sababu wakati huyu mke wake wa mbeleni alikuwa anamwambia haya mambo, huenda hata wengine mlikuwa mashahidi. Lakini sasa mmegeuka upande ingine, mnaanza kuona vile huyu mwenye ameoa sasa amekuwa upande wake zaidi kuliko nyinyi. Unajua kuna wadada ambao tunapooa ama wanapooleka, kwa mfano kama ni kwangu mimi kama mchungaji, anakuwa upande wa kanisa sana, anaonyesha upendo mwingi kwa kanisa kuliko kwangu. Na kuna wale wenye akishaoleka kwangu atataka nijulikane mimi ndio mfalme. Nikiingia kanisani, wandugu na wadada watambue ya kwamba nabii ameingia, mtume ameingia, mchungaji ameingia. Ha? Anataka kuweka kwa kiwango ile ya juu sana. Na katika hiyo hali kuna wale wandugu wanasema amejifanya, anajiona. Na kuna wale wadada wanasema siku utakufiwa na huyu mwanaume ndio utajua hata sisi ni wa maana. So huyu ndugu hajafanya makosa kwa kuoa mke mwingine, kwa sababu tungelazimisha huyu dada tumlazimishe, kuna uwezekano hata angeendelea kuharibu hiyo ndoa. Na angeendelea kuharibu uzuri wa hiyo ndoa, kwa sababu yeye roho yake haiko pale, Kutaka kwake hakuko pale, moyo wake hauko pale.
Haikuwa pale.
Na kuoleka ni moyo.
Na ni vizuri tena kama Ni vizuri kama mtu amejieleza namna hivyo. Hata kama itauma huyo mwanaume, lakini ni vizuri Dada alijieleza
Nafurahia sana. Afadhali niume, lakini umeniambia ukweli. kabisa. Na hilo ndio jambo ambalo limesumbua watu wengi na limeleta vikwazo vingi katika maisha ya watu.
Unakaa na mtu miaka 50 hajawahi kuambia sikuwa nakupenda. Sasa anafika miaka ya 45 anaanza kukuambia mimi sikuwa nakupenda, hata ndio sababu nilikuacha tu unizalishe tu watoto vile unafikiria, hata naweza rudi niende nikae maisha yangu. Pepo linatafutia yeye mtoto kati ya hao watoto mwenye wanaingiana kwa haraka, linakubaliana na huyu mtoto, linawaunganisha. Unapata mama amehama kwa ndoa, anasema nitakaa kwa watoto wangu.
Unasema mchungaji, jambo hili pia linaathiri watu wengine. Mtu anaishi na mwenzake tu lakini hawezi kumweleza.
Yani kwa kufanyaje? Inaitwa kwa kufanyaje, lakini sio kwa kuamua.
Hana namna ingine, anavumilia tu. Lakini itafika siku moja amwambie, mimi hapa nilikuwa navumilia tu. So ni vizuri mtu hata kujieleza aseme hapa.
Kuoa na kuoleka, director, ni moyo. Moyo wa mtu usipokubali nikuwe chini ya mtu ama nikuwe na mtu, haiwezi. Unajua kuoleka ama kuoa ni sheria. Ninapooa mimi sina sheria yangu. Sheria inayonifunga ama inayonizuia ni ya mke wangu sasa. So mimi nakuwa mtumwa wa mke wangu. Hawezi ruhusu niingie kwa nyumba saa 6 ya usiku bila sababu. Na siwezi enda tu safari zingine bila idhini yake pia, ama bila mpangilio. Siwezi fanya tu mambo mengine yasiyo na mpangilio. Si kwa sababu ya kwamba siwezi kuyafanya, lakini kulingana na mke wangu akiyaona ni mabaya, si stahili. Na mimi pia nikiyaona yale anayafanya sio mazuri, basi awachane nayo. Kumaanisha mimi na yeye, sheria yangu na yake lazima ziingiane. Tunaweka kando ile misimamo yetu ya kusema mimi mtanitambua, mimi sijui lazima nifanye. Ndugu, mambo kama hayo yatapelekea huyu dada kukuambia wewe haukuwa kwa roho yangu, ndio maana hata nimekuwa nikiishi na wewe kwa kung'ang'ana. Nimeamua nitafute mwanaume ambaye sasa tutaelewana. Na wewe dada, nataka nikuambie, Mungu hakuwa mjinga akakupa huyo mwenye uelewani na yeye. Ni kwa sababu kama ungeelewana na yeye, ndoa yako haitakuwa mzuri. Wakati mwingine unapata kuna watu wanapendana vizuri kabisa, lakini ndoa yao haikai miaka mingi. Wakioana tu wanazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, aidha mume ameenda,
upendo inaisha.
Hata si ati ameenda ameoleka kwingine ama ameoa, lakini unapata kuna kifo imetokea ghafla. Unashangaa kupata ala, msichana wa miaka 27 sasa ni mjane. Shindwa, mama wa miaka 30 sasa ni mjane. Ni kwa sababu wakati mwingine Mungu anasababisha upate yule mtu mwenye hakupendi ndio aweze kukurejesha kwa laini. Kwa sababu ukipata tu mwenye anakupenda utaelewa ndoa ni kujitolea. Marriage is sacrificial. Sijui vile naweza elezea neno sacrificial katika lugha ya Kiswahili, lakini Ni kujitolea.
ni kujitoa. Yani kujitolea.
Ndoa ni kujitolea kwa uti na uvumba.
Yani kujitolea tu vile Yesu alijitolea.
Yani iwe mvua, iwe kiangazi.
Yesu Ikawa ni lazima tu
ndoa ni kujitolea. afe tuokolewe.
Kujitolea.
Kujitolea. Ndoa haina mambo mengine mingi. Hii yenye tunaleta ni mapambo tu.
Sasa kwako mchungaji, unajaribu kusema ya kwamba hawa wazee wa kanisa mambo kama haya si vizuri kutamka mbele ya huyu mwanaume.
Na kama wanaona ni lazima wamkalishe, wamuite kama wakuje kwa njia ya heshima kama ndugu mmoja wao.
pole pole
Unajua kitu yenye inasumbua watu wa ndugu wengi kanisani, wanapoona mmoja amegafilika, wanajiona hao wako mbinguni, huyu ako jehanamu.
Wanajitenga, wanaanza kama masengenyo tu.
Ya, wanaona hao ndio wako heri sana kumuliko.
Na wakati itafika kuwa masengenyo, si huyu ndugu atatoroka kanisa.
Hii imechangia ndugu wengi kuacha hata makanisa. Hata wacha kuacha makanisa, kuacha hata na uongozi makanisani. Alikuwa dereva ya mchungaji, lakini kwa sababu ya tatizo lilipompata likakosa kushughulikiwa inavyopaswa kushughulikiwa kwa njia mzuri, akapata yametoka, yamepita mipaka, akaona hata mchungaji sitakuwa nikimbeba. Mara mingi tunapotaka kurekebisha wandugu kanisani, kuna yule mwenye asipokuwa pale ukamtoa ndiye atakosa zaidi, ataharibika zaidi. Na kuna yule akiwa pale hata akikosa anakubali kunyenyekea haraka, yani anavunjika, ana moyo wa kuvunjika Akiangalia na kweli Hii ni kazi ya Mungu.
haraka.
Hii ni shetani tu aliniingia nikateleza. Katika uongozi na wanapokuwa katika kutoa mashauri kuhusiana na wandugu ambao wamekosea ama wameteleza, mara mingi wacha tuangalie sana dhamana ya kile wanachofanya, ile huduma wanayosimamia ama wanayofanya kwanza. Alafu tunapoangalia hiyo dhamana ya hiyo huduma, tukishughulikia kosa lake ama lile tatizo, tunalishughulikia kwa kiwango cha mtu ambaye amekomaa. Kwa maana mtu ambaye ni kama msaidizi wa mchungaji si mtoto wa Biblia. Ni mtu ambaye ameelewa Biblia inazungumza nini kuhusu dhambi na ni vipi Mungu unaweza epuka dhambi. Kwa hivyo, na kuna dhambi ambazo hata ingawa unaelewa maandiko bado utajikuta ndani. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba kuna wale wenye ni spesheli sana kuliko wale wengine. Hapana. Tunapotaka kutatua ama kushughulikia tatizo lolote la wandugu kanisani, tunapoghafilika katika dhambi, wacha tuelewe huduma zao, dhamana zao, na pia kuna wandugu wale ama kuna hali ile ambayo sio mzuri. Hata heri basi kama kuna wazee ambao wamekomaa kanisani wawili watatu, tuitane kwa ofisi ya mchungaji na tuweke hili jambo wazi mbele ya mchungaji. Ndugu yetu amekubali, ameghafilika kwa dhambi ama amejaribiwa akajikuta katika hatia, na tumemleta kwako mchungaji, umuombee. Na anapokiri makosa yake, hata afadhali basi hata aendeleange kuwa kwa ile position yake ama katika ile kitengo chake cha utumishi, lakini akichunguzwa, akifuatiliwa kwa karibu. Kwa sababu dhambi haina mwenyewe, lakini inatafuta mtu ambaye anaweza kuwa mwenyeji wa nini? Wa dhambi. Dhambi inazunguka kila mahali, hata shetani mwenyewe aliikataa. Na sasa kwa sababu aliikataa, inatafuta mahali pa kufanya nini? Pa kuingia. Na kila wakati wamekutana na ibilisi, wanakubaliana mpaka wanapata mtu. Kwa sababu dhambi yenyewe inasema ya kwamba sio mimi, si mimi. Dhambi inasema si mimi, inapingana. Tunapomwangalia Kain ndugu yake Abel, yeye ndio alikuwa ndugu wa kwanza, ndugu mkubwa. Na Mungu akamwambia Kain, je, ukitenda mema hautabarikiwa jinsi nilivyombariki ndugu yako Abeli? Tazama, dhambi ii mlangoni mwako ikikuotea. Kaini hakujali hiyo hadi wakati ametenda kitendo. Sasa matokeo ya tamaa ya moyo wake yameonekana dhahiri waziwazi. Sasa Mungu akamwambia, ndugu yako yuko wapi? Akasema, si mimi, mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Nataka tuangalie pale kama muda utaturuhusu. Mwanzo mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Unaona ile swali? Sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yeye ndiye ametenda, lakini sasa roho aliye ndani mwake anasema ya kwamba sio yeye, yeye hajui. Kwa hivyo dhambi kila wakati imeishi kupingana, imeishi kupingana, dhambi imeishi kupingana. Ni mtu ametenda, lakini hata leo hii, wakati mwingine, nisiseme kwa mambo mengine, lakini unapata kuna maeneo tukienda kutafuta haki, mtu ni yeye alitenda, anaenda na wanasema yeye hajatenda. Kwa hivyo dhambi kila wakati ni ya kupingana, lakini wokovu inakubali.
Mwanadada ambaye ameokoka, ako ndani ya kanisa.
Yes.
Wakati anapata kijana wa kumuoa, anapata, tuseme kwa mfano kama kanisa la Sabato. Anapata msichana ni wa kanisa la Sabato.
Na anapata kijana ambaye ni wa siku ya Jumapili, si ndio?
Yeah.
Utagundua ya kwamba masharti ambayo msichana ako nayo, anasema ya kwamba mimi nataka niende kanisa siku ya
Jumamosi.
Naye kijana anamwambia ukifika kwangu utaenda siku ya Jumapili. Huenda swala kama hili pia likaweza kupata, pengine mtu anapata ni Muislamu, amepata Muislamu, naye anamwambia ukifika kwangu ujue kwetu tunafanya hii, tunafanya hii, naye anasema hapana. Sasa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo inaweza fanya pia mtu akose kuoa na kuoleka.
Kabisa.
Kwa sababu utagundua ya kwamba kama wewe ni mwanasabato, upate msichana ambaye anaenda kama kwa dhehebu lingine, atakwambia kwetu tulikuwa tunaenda, itakuja sababisha uone ya kwamba kwa nyumba, na ulikuwa umeongelea siku ingine ya kusema ya kwamba kama mnaenda kanisa ni vizuri baba akiwa kichwa, waende kanisa ama kwa sababu huyu anaenda kanisa ya Jumamosi na mwingine anaenda kanisa ya Jumapili, huyu msichana aoleke tu kwa huyu mwenye anaenda siku ya Jumapili, na imani yake ndani ya roho yake yote vile aliweza kufunzwa aingiani.
mama wote, Nataka niseme hivi kwa mtazamaji wewe ambaye unanitazama, unanifuatilia, ni muhimu sana utambue misingi ya ndoa na uelewe ya kwamba unapotoka kwenu ama unapotoka kwa wazazi wako, sasa wewe uende ulikuwa ule wa kanisa wa ibada ya Sabato kwa sababu ya wazazi. Umenipata? Umelelewa katika ile dini kwa sababu ya wazazi. Sasa unatoka kwa wazazi unaenda kwako. Sasa huu ni uamuzi mwingine tena. Hatua ya kwanza ulikuwa kwenu.
Mchungaji, ulikuwa unasema chunguza kwanza. Sasa kama huyu ameweza kuchunguza na huyu kijana amekuwa tu open, amemwambia ukifika kwetu
sisi ni Waislamu.
Ni Waislamu.
Kabla hajaamua kumuolekea, ajue ninaoleka kwa Muislamu.
Kwenda kuwa Muislamu. Hata fika huko ambadilisha, amwambie
asimwambie sasa unajua mimi sasa vile nimekuolekea hivi, sasa utaenda kwetu. Dada, hiyo ndio itavunjika.
Itavunjika
kwa urahisi sana. Na usipokuwa makini unaweza pata ya kwamba unajua hapa sasa ni wawili wamekuja pamoja, wamekuwa kimoja. Sasa wanapokuwa kimoja inamaanisha maamuzi yao inaamuliwa na mtu
na ni mwanaume
na yeye. Sasa inakuwa vigumu sana kwa dada kumvuruta ndugu aje upande huu mwingine. Na nimeona ni mara moja tu ama mbili utagundua dada anakuwa na ushawishi mkubwa wa kumvuruta ndugu aje upande huu mwingine. Lakini mara mingi hata imefanyika mpaka sasa wote sasa waendi kanisani. Hawaendi either Sabato au Jumapili au Ijumaa au siku hiyo ingine hawaendi. Sasa ni kwa sababu wamejaribu kupangilia mikakati, wamejaribu kupanga. Huyu anamwambia mimi kwetu ni Sabato damu, huyu anamwambia kwetu ni Jumapili damu. Lakini kwa sababu ya upendo wanasema basi wacha tuoane na tusiende kanisa lolote.
Mchungaji, Mtu ambaye amelelewa katika Sabato na amekuwa hapo ndani, kumfika kwako umrekebishe, umwambie tutaenda siku ya Jumapili, ai,
anakuwa na wakati mgumu sana.
Wakati ulikuwa unataka kuoa msichana, alikuambia ndipo unioe na kupeleka kanisa
kanisani. Na sio kwamba mimi sikuwa nimeokoka.
Sasa ona tu hiyo mfano mchungaji. Wewe ndio huyo na huyu msichana mmeenda mmefika wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Yes.
Yeye akakuacha ukaweza kuokoka. Yeye akarudi Sasa huyu msichana huenda kwa njia moja kama line kama hiyo, akubaliane na kijana, wacha kwa sababu nimetaka kuoleka.
Akarudi nyuma. Yes.
Aingie pale. Lakini hajaingia kwa sababu ya yeye, yeye ameingia kwa sababu ya kuoleka tu.
ya misingi ya dini, Yes.
Wakati anafika pale ndipo umekuzia kwamba huenda ikawa tatizo kwake paka akose kwenda kanisa na wote wakose kwenda kanisa.
Yeah. So jambo ambalo wanafaa kuzingatia hapa ni kwamba tunapokuja pamoja sasa hatujakuwa sasa ninatafuta ama natafutwa. Sasa tumekuwa mke na mume, wana uamuzi sasa mmoja. Na inakuanga vizuri sana. Mimi nashauri wa ndugu hivi na wadada, kama mumeoana na mmekubaliana, mkae chini sasa mfanye uamuzi wa kuenda nyinyi wote kwa kanisa lingine tofauti hata. Umenipata? Sasa sio kanisa la ndugu, sasa sio kanisa la dada. Tuende kwa kanisa lingine ama kwa dini nyingine tofauti. Tuache zetu, tuende kwa lile moja ambalo tunaona hili linatufaa.
Ama wakubaliane kubaki kwa moja.
Ama wakubaliane wabaki kwa moja. Na mara mingi itakuwa ni ya ndugu, si ya dada.
Kwa sababu ndugu ameweza kulelewa kanisa la Catholic.
Yaani, Ndugu
kuanzia ujana, azaliwe ni hapo.
Na hata wakati Na wakati Na wakati alijiweka wazi mbele ya wazee akawaambia, "Nimepata binti na niko tayari kumuoa."
Utamtoa aje? Utamtoa aje?
Wazee wa kanisa wakapiga makofi, wakashangilia, wakasema, "Tutasimamia harusi yake." Dada, wewe wakati uliwatangazia kule kwenu, Wakakwambia, "Na sisi tutasupport hiyo siku ya harusi."
Sio rahisi. Mchungaji, unajaribu kusema ya kwamba huyu dada ikiwa atafanya uamuzi wa kuoleka kwa huyu ndugu, ajue hana otherwise.
Asiseme ati sasa nitashikilia misingi ya dini ya kwetu. Hiyo misingi inaweza kuwa kiboko ya kuvunja hiyo ndoa.
Eh?
Wachana nayo. Wewe vile umeamua kuoleka, umeamua kuoleka.
Sasa afanye uamuzi kwanza. Kama ni kuoleka, asifike ukaanza kusumbua huyo kijana ya kusema kwamba Kanisa hainiruhusu.
ati, ati lazima uende kwetu.
Afanye uamuzi kama hajaoleka.
Yaani,
ndipo mchungaji umekuwa ukituambia hapa, chunguza kwanza.
Chunguza kwanza.
Mwanadada kama huyu, wakati umekaa pale unatutazama, mchungaji amekuwa akisema ya kwamba chunguza kwanza, hata sio tu kwanza ati kusema kanisa. Kama hata kwa kina huyo ndugu, mchungaji amekuwa akisema chunguza kwanza. Ndoa si reverse.
Haina reverse gear.
Ndio unasikia mchungaji akisisitiza, hata nijaribu kumshawishi namna gani, amekuwa akisisitiza ya kwamba mipango ya Mungu haikuwa ya kwamba watu waachane.
Na haijawahi kuwa hivyo. Na kwa katiba yake kuhusu ndoa hakuna neno kuachana.
Hakuna.
Hakuna.
Hii ni maneno inafanyika tu kwa sababu
ya ugumu wa mioyo.
Yaani mchungaji, nilifurahi wakati unasema kuachana si mapenzi
ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu.
Watu wanaoachana wajue hawafanyi mapenzi ya Mungu.
Hayo si mapenzi ya Mungu.
Huyu mwanadada ajue ya kwamba wakati anafanya uamuzi afike katika hiyo ndoa, ni afadhali
kabla hujaenda dada. Kabla hujaenda, fanya uamuzi.
Ukielekea kumaliza kwa sababu ya wakati tu, itakuwa ni vizuri ukaweza kushauri wanandugu, wanandoa ambao hasa sana ni wanaume.
Yes.
Tumeweza kushuhudia kitendo hiki wakati mwanadada anakuwa mgonjwa. Wakati ako kwa ndoa yake.
Yes.
Unakuta ya kwamba wanaume wanakuwa ni wepesi sana kutoroka katika hiyo nyumba na wanamwacha kwa hiyo nyumba. Anamwacha pale, anaenda anaoa mke mwingine.
Yes.
Kwa sababu ya tatizo ambalo huenda amelipata akiwa kwa huyu ndugu. Kuna wanadada pengine akiwa mjamzito, anakuta ya kwamba anagonjeka sana muda mrefu.
Yeah.
Sasa ndugu ataona ya kwamba, "Hapa mimi nitaweza kujitoa hapa." Na unakuta ya kwamba ni kwa sababu yake, kama hangepeana hiyo ujauzito, huyu mwanadada hangeweza kuwa mgonjwa. Sasa tatizo kama hilo wanadada wamejipata ndani yake.
Katika Mwanzo mlango wa 2, mstari wa 20.
Ama ni vizuri.
Nataka nizungumze nao hapa. Mstari wa 23 kwa ajili ya wandugu. Adamu akasema, "Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja." Watakuwa mwili mmoja. Ina maana ya kwamba sasa hakuna tofauti au hakuna mipaka. Ndugu, ni hatia sana kupatikana ya kwamba mke wako ni mgonjwa, ukamtoroka, ukaenda kuoa mwingine. Na kama vile Mungu aishivyo, haitakuwa ajabu kujipata sasa wewe ni mgonjwa zaidi kuliko yule mwenye uliwacha ukifikiria atakufa. Nimeona Mungu akipigania watu kwa njia rahisi kama hiyo. Wandugu wengi wametoka katika ndoa zao kwa sababu mke wake ni mgonjwa asubuhi, ni mgonjwa usiku, ni mgonjwa mchana. Ndugu, tafuta chanzo cha dada kwanza kukuwa mgonjwa. Ukishapata chanzo cha yeye kuwa mgonjwa, umepata jibu la huo ugonjwa. Kumtoroka sio suluhisho.
Tunaona Mungu wakati amemletea Adamu huyu mwanamke, anasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Ndugu, utawezaje kunyamaza wakati ni sikio linakuwasha, linakuuma? Je, hautafanya bidii hata kulinunulia dawa? Utafanyaje wakati ni mguu peke yake unakuwasha ama unakuuma, unasikia maumivu ya mguu? Utanyamaza kweli? Lazima utatafuta dawa, utapeleka huo mguu hospitali. Nataka nikupe mfano huu rahisi. Ndugu, ni kichwa kinakuuma, lakini mwili mzima unajipata kule hospitalini. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi. Kila kitu kitakuwa na mtu wa kushuhudia yale ambayo yanatendeka. Na wewe ndugu, katika hii ndoa haukuingia pale ili umwache huyu dada akiwa katika majaribio ama akiwa katika mazingira machafu. Na ninakuombea sana ndugu, ambaye ulikuwa umepanga ya kwamba unataka kumwacha mke wako kwa sababu ya ugonjwa, na kuombea siku ya leo hautatoka kwa hiyo nyumba, utakaa hapo, maana huyo ndio mke wako. Namuona Mungu akikutetea na kukuondolea hayo magonjwa. Jambo la muhimu sana ndugu, tutafute maombi. Nimeona wandugu wengi wamekuwa na shida na maombi sana, hawataki kuenda kwa maombi. Wakati ugonjwa imetokea kwa jamii ama kwa ndoa, yeye jambo moja lenye anajua ni kuambia mke wake, hii ni ugonjwa wa kutoka kwenu. Nani alikuambia ugonjwa ulitoka kwa kina mke wako ndugu? Ulisikia wapi? Nani akakufunulia ya kwamba huu ugonjwa wa mke wako ni wa kutoka kwao? Wandugu, tumeteleza mara mingi kwa kusema mambo kama na hayo, na yametuchangia ndoa zetu kuvunjika. Kwa sababu mke wako atakaposikia ukimtajia kwao na yeye ni mgonjwa, na labda hata watu wa kwao wamemwambia kufia kwako, huyu dada akifa, ndugu, huyu dada akiaga dunia, na hilo neno ulilomwambia lingali ndani ya moyo wake, amani hauna, furaha hautawaipata, hautapata upenyo, utakuwa na wakati mgumu sana kupata ufanisi katika maisha yako. Ni kwa sababu tu ya yale huyu dada alifikiria baada ya wewe kumwambia ya kwamba haya magonjwa ni ya kwao. Wakati mwingine sisi wandugu ndio tunakuanga chanzo cha wake wetu kukuwa wagonjwa. Wengine tunatembea nje na tunarudi kwa ndoa kisirisiri. Wengine tunafanya mambo kule nje na tunarudi katika ndoa zetu kwa njia ya siri. Tunapata ya kwamba wake wetu wanaanza kuwa wagonjwa, wanadhoofika, na hayo magonjwa hata yanaweza leta mauti. Kwa hivyo wandugu, kuacha mke wako sio suluhisho.
Ni vibaya sana.
kwa Sababu ye ni mgonjwa unamuacha, hilo sio suluhisho na hilo sio jibu la kuleta uponyaji katika hiyo ndoa. Tafadhali mshike mke wako mkono, tembea na yeye, mpeleke hospitalini. Mungu alichounganisha pamoja asiwe mwanadamu yeyote wa kuwatenganisha.
Unasema Mungu amejua kwa nini akampelekea mke wake awe na ugonjwa kama huo. Mungu alijua ye ataweza kushughulikia.
Maandiko yanasema Mungu hawezi kumjaribu mtu zaidi ya kiwango cha imani yake. Sasa ndugu, mmeishi miaka 20 bila magonjwa. Siku mbili ya ugonjwa imedhihirisha wewe ni nani. Ndugu, usijishushe heshima yako. Usikubali magonjwa yashushe heshima ya ndoa yako. Nimeona wandugu wengi ambao ndoa zao zimefika mwisho kwa sababu ya mambo kama hayo. Unapata ya kwamba mke alikuwa tu mgonjwa siku mbili tatu, yeye akatoroka akaenda akaoa mwingine. Baada ya muda kidogo kule kukakuwa kumepamba sana, huyu akapona na akamwambia vile ulienda, enda ukiendanga. Sasa ndugu, kwa nini ndoa yako iharibike kwa sababu ya ugonjwa?
Akijaribu kurudi penye alitoka,
kimewaka moto.
Huko kwingine Anabaki sasa kujutia.
kimewaka moto. Jibu rahisi ni kuchukua kamba. Ndugu, nakuombea kwa jina la Yesu, usichukue kamba, kubali makosa yako, tubu, omba msamaha mke wako, umwombe msamaha, uombe jamii msamaha na urudi kwa ndoa yako. Tunapomalizia, nataka niseme hivi kwa mtazamaji wangu, msamaha katika ndoa na mahali popote pale ni muhimu sana.
Wandugu, hatukuangi wepesi wa kuomba msamaha hata wakati tumekosa na wakati tumekosewa. Na pale awali nikawa nimezungumza ya kwamba msamaha ni jambo la muhimu sana na linaweza simamisha ndoa yako. Na leo nataka nirudie na niseme ya kwamba na nisisitize ya kwamba msamaha ni nguzo ya kusimamisha ndoa. Ndugu, wakati umekosea, kubali na utubu makosa yako na uombe msamaha mke wako na wale ambao umewakosea, na urudi katika hali ya kawaida, na utaona maisha yako yakiendelea mbele kwa njia iliyo nzuri na ya kufana sana. Ni Mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Unaweza kunipigia simu, nambari ya simu 0714830245, au kwa kubonyeza sehemu ya YouTube kwenye simu yako. Kwa wale ambao tuko na simu ya na simu ambazo zinaweza kufika kwa mtandao wa YouTube, unaweza kudownload YouTube channel ya Dr. LJ Media na utanipata kwa maswali au mashauri, na tunaweza tukasaidiana na Mungu atatubariki. Baba, kwa jina la Yesu, ni asante kwa jioni ya leo. Asante kwa mashauri yote ambayo tumekuwa tukiyapeana katika mtandao huu siku ya leo. Namwombea mtazamaji wangu, namwombea msikilizaji wangu, yule ambaye alikuwa anashangaa nitafanya nini. Baba, tumegundua ya kwamba neno la msingi la muhimu ni msamaha. Kwa hivyo jioni ya leo namwombea katika jina la Yesu. Alikuwa anashangaa atafanya nini. Baba, namwombea neema ya msamaha. Mahali ataenda kuomba msamaha akubalike. Kwa yule dada atakayeenda kumwomba msamaha akubalike. Kwa yule ndugu atakayeenda kumwomba msamaha na akubalike, katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninavunja kila madai ya shetani juu ya maisha yao. Ninaharibu kila mipango ya ibilisi juu ya hiyo jamii. Baba, jioni ya leo wewe ndio mwanzilishi wa ndoa na ukaishuhudia ndoa ikianza kwa mara ya kwanza. Siku ya leo Bwana, tumeshuhudia mambo mengi ambayo shetani ameleta katika ndoa zetu, na tunaomba ya kwamba Bwana utatuepusha. Tusaidie Bwana katika ndoa zetu kuona ile utukufu na amani yako. Tusaidie katika ndoa zetu Baba, tunakuhitaji kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya huyu ndugu na kwa ajili ya huyu dada. Tunakuhitaji Bwana, hebu kaachilia neema ya msaada, musaidie Bwana, musaidie huyu dada ambaye ajui afanye nini, musaidie huyu ndugu ambaye amefika mwisho, anaona kujikatizia maisha. Baba, umusaidie na umutetee, umukomboe katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kazi nzuri unayoenda kumtendea. Asante hata kwa siku ya leo, asante kwa jioni ya leo. Tunapofika tamati, Baba, tunasema ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Maneno haya na ushauri huu ambao tumepeana mahali hapa, Bwana, ukaenda kubadilisha maisha ya watu wako kwa viwango vingine, kwa utukufu hadi utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen. Ni mimi wako Mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Kwa wale ambao mnatutembelea kutoka nje ya mji wa Eldoret, ukifika mji wa Eldoret, tafuta magari ya kwenda maeneo yanajulikana kama Huruma na utatufikia. Kwa zaidi na mengi, nipigie simu 0714830245. Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, ndani ya studio amekuwa Mchungaji Collins, nami kama kawaida tu Omwana wa Enoch, na niko na matumaini ya kwamba umeweza kubarikiwa ukiwa pale, na kwa wale ambao bado tu wanaendelea kusubscribe katika channel hii kwa kutufuatilia na kupata mengi zaidi, matukio na watu ambao wanaweza kuwaleta katika mtandao huu na ushauri wanaopeana kwako, niko na matumaini tu ya kwamba unaendelea kubarikiwa mahali ulipo, na bado mwendo upo.
Yeah.
Usisahau kueleza mwenzako na umwonyeshe jinsi ya kusubscribe katika YouTube channel ili tukaweze kufaidika wote. Mambo ambayo tunaweza kupokea mahala hapa ni tatizo, ni mambo ambayo ni changamoto ambazo watu wengi wameweza kupitia, na labda haukuwa na uwezo ya kuweza kufikia mambo kama haya. Mungu ametujalia akatuwezeshea watumishi ambao wako na ushawishi mkubwa, watumishi wa Mungu kwa wingi na nguvu ambazo Mungu ameweza kuwajalia.
Wacha tu ukaweza kubarikiwa wakati unaendelea kutufuatilia. Hadi wakati mwingine tu, mpenzi mtazamaji, tutakapokutana tena na mtumishi mwingine, Mungu akubariki.